Miongoni mwa watu ambaye nimetokea kumpenda sana kwa sababu yeye anapigwa mawe na anafurahia kuona akipigwa mawe, kwa sababu wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, si ndio? Shetani amekuwa anamshambulia kwa sababu huyu nimekaa naye muda mrefu, nimethibitisha wazi wazi ndani yake kuna Mungu. Ndani yake kuna Mungu ndani yake.
Sitaki utekaji na watu kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa yeyote anayenipinga mimi, ninyi mtajua maana yake.
Haleluya, mtu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine tena, bado naendelea kupaza sauti kuongelea issue na swala hili ambalo limezuka na kutamba kwa wakati huu wa sasa katika taifa letu la Tanzania. Ongea haya kwamba niwahoji ama niwaulize swali yoyote ambaye unampinga. Sasa sijajua una makusudi yapi unayempinga Gwajima kuhusiana na issue ama na swala la utekaji na upotezwaji wa watu. Sasa sijajua moja kwa moja una dhamira gani ama una makusudi yapi ambayo yapo ni ndani yako. Sasa sijajua yanalenga nini, kwa sababu moja kwa moja unatupa sana kigugumizi, unawapa watu wengi sana vigugumizi ya kwamba na viulizo ya kwamba aidha ama pengine ndio wahusika wenyewe ama ni akina nani. Sasa swali nitataka niongee ni hili ambalo maaskofu hawa hususani Askofu Zachary Kakobe na maaskofu wengine na wachungaji wengine na manabii wengine ambao kwa sasa ndio wanapaza sauti, wanaongea, wanamuunga mkono ama wanamsapoti Gwajima. Kwa nini watu wa namna hii, yani yeyote anayethubutu ama anayejaribu kumuunga mkono Gwajima, aidha pengine anatupiwa madongo ama atatupiwa maneno ama atapotezwa kwa namna moja ama nyingine ama watamhataki. Sasa sijajua huwa inamaanisha nini, na mimi nachojua, nachopata kigugumizi na kiulizo ya kwamba yeyote anayejaribu kumpinga, mbona kaongea kwa nia njema? Yoyote anayejaribu kumpinga, basi huyo kuna jambo nyuma, kuna namna moja ama nyingine ananufaika na hizi mambo. Kwa nini umpinge ili hali anaongea jambo ambalo ni la kweli, ni sahihi, ni jambo ambalo ndilo wananchi tulitegemea, watu tulitegemea iwe hivyo na tupaziwe sauti kwa kiwango na kiasi kama hicho. Kama Askofu Zachary Zakaria Kakobe kamuunga mkono, ni kwamba haongei tu moja kwa moja, ila ni dhahiri kabisa moyo wake umemuunga mkono, lakini pia hata wakina hawa Katima na wengine maaskofu kadha wa kadha walio ama wanaomuunga mkono. Ni kweli wanajiweka katika jambo ambalo ni hatari kubwa, ni hatari sana kuunga mkono wazi wazi, kumuunga mkono kwenye issue kama hii ya kupinga, kukataa utekaji na Upotezwaji wa watu, naamini kabisa ni wanajiweka katika hatari kubwa, na yeyote anayepaza sauti na kupiga kelele, kupinga, kukataa utekaji, najua kabisa anajiweka katika hatari kubwa, ila hatuna namna, hamna namna ya kufanya. Ukisema ni nyamaze kimya ama wanyamaze kimya, watu wataendelea kupotezwa, watu wataendelea kutekwa. Yaani kukaa kimya sio suluhisho la kwamba wataacha kufanya hayo, ama kuongea pengine walau inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine, hali walau ikawa shwari. Ama wakati fulani Mungu anaweza akaruhusu tupitie katika giza, katika moto, katika tanuru ambalo tangu Tanzania kuwekwa katika misingi yake haijawahi kupitia. Mungu anaweza akaruhusu tupite humo ili walau tujifunze jambo, ili walau watu fulani ambao wanajiita wakubwa wajifunze jambo. Kwa mambo kama hizi nafananisha na kitabu cha Danieli. Nafananisha sana ni na kile kitabu cha Danieli, ngoja nitafute hapa, ila ni dhahiri ni kwamba ukisema unanyamaza, haupingi, haukatai kwamba haina haja ya kuongea, kwani limekukuta ni wewe, usiongee, usiingilie. Mimi nakwambia, yani unaweza ukawa umepata nguvu ya kuongea hivyo ni kwa sababu tu halijakukuta, ni kwa sababu tu halijampata, halijamkuta ndugu yako, halijamkuta wa familia yako. Ndio maana unaweza ukapata ujasiri wa kuongea hivyo kwamba acha, usiongee, kwa nini uongee? Hubiri tu Injili. Ni kwamba tu haujui Injili ni nini. Ndio maana unaweza ukawa na ujasiri wa kuongea hivyo, ni kwa sababu ya kutokujua Injili ni nini, ama Injili huwa inashughulika na nini. Ukijua Injili inashughulika na nini, hauwezi ukapata nguvu na ujasiri wa kuongea na kusema hubiri tu Injili, usichanganye dini na siasa. Kwa hiyo wao wana uhalali wa kuongelea mambo yetu, wa kuingilia mambo yetu, wa kuingia mpaka kanisani, mpaka kufunga kanisa. Wana uhalali huo, lakini akina sisi hatuna uhalali wa kupinga, kukemea, kukataa. Wao wana uhalali wa kugusa mambo yetu, sisi hatuna uhalali wa kushughulika tu. Tuna uhalali wa kuambia tu watu kapigeni kura, watu tumuunge mkono, utawala upo hapana, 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 hapana. Panapostahili kupongezwa, naamini kabisa na upongezwe na kusema amina, lakini panapostahili panapotakiwa kukosolewa, kukemewa, kukaripiwa, kuonywa, kufundishwa, fanyiwe hivyo. Hawa maaskofu sio tofautishi sana na akina Shadraki, Meshaki na Abednego katika kile kitabu cha Danieli 3 mstari wa 10 na ngapi pale, ukianzia moja itakuwa ni vema zaidi, lakini naanzia kwa sababu ya muda, nianzie hapa 16. Danieli 3 mstari wa 16 anasema, ndipo ngoje ili upate picha kamili, nianzie kabisa hapa 14. Nebukadreza akajibu akamwambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikie Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama ukiwa tayari kama basi ukiwa tayari mtaki kumtumikia Mungu wangu kwa makusudi sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha. Basi kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakalo moto. Nawe ni nani? Naye ni nani Mungu yule atakayeokoa ninyi mikononi mwangu? Kama inavyosema sasa, ni nani ambaye atawaokoa? Ni nani ambaye atawasaidia? Hayupo wa kuwasaidia. Tutawateka, tutawashika, tutawakamata, tutawapiga mpaka hapo hapo. Maana kuna mmoja akaongea kauli moja akasema, Gwajima akiendelea tutamfuata mpaka pale pale madhabahuni pake na atakula kichapo. Sasa kauli kama hizo ndo zile za kujipa nguvu na ujasiri kwamba ni nani ambaye anaweza akakuokoa akakusaidia. 16 pointi yangu kubwa inapoanzia, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme. Sasa hapo ndipo tunapoona, ndipo sasa wale wa maaskofu, wachungaji, wahubiri wa namna tofauti tofauti na wahubiri wa namna tofauti tofauti kwa wakati kama huu wanasimama, wale wenye nia dhati kumuunga mkono Gwajima. Wakati kama huu wanasimama na kumwambia anayeteka, anayepinga, hapana, utekaji ni hapana, upotezwaji wa watu ni hapana, uuaji ni hapana. Mpaka pale atakapojisema ya kwamba ndiye mimi ninayehusika. Yani anaweza asijipambanue kwa hivyo, lakini matendo yake, ghadhabu yake, hasira yake ikamuonyesha kabisa kwamba ndiye huyu. Wakamwambia mfalme, hamna haja ya kukujibu. Wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto. Neno aweza maana yake ni kwamba kunakuwa na mawili, aidha anaweza au asiweze. Aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto, naye atatuokoa mikononi mwako e mfalme, naye atatuokoa mikononi mwako e mtekaji, naye atatuokoa mikononi mwako e mpotezaji wa watu. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. E mpotezaji wa watu, e mtekaji, sisi hamna haja kukujibu katika neno hilo, ya kwamba sisi kwa moyo wa dhati, kwa nia njema, tunamuunga mkono Gwajima ya kwamba hatukubali watu kutekwa, hatukubali watu kupotezwa, hatukubali watu kuuawa, hatukubali, hatukubali, na hatutaendelea, hatutazidi na tutazidi kuto kukubali. Ndipo baada ya huyo Nebukadreza ambaye namchukulia kama ndiyo mtekaji, namchukulia kama ndiye mpotezaji wa watu, ndiye muuaji, akajaa ghadhabu baada ya kusikia ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki, juu ya wachungaji ikabadilika, ghadhabu yake ikajaa, sura yake ikabadilika juu ya maaskofu, juu ya wachungaji, juu ya Zachary KAKOBE, juu ya Gwajima, juu ya yeyote anayepinga, anayekataa utekaji na uuaji na upotezwaji wa watu. Ghadhabu yake, sura yake ikaghadhibika.
Juu ya hao. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iwakalo moto. Basi watu hao wakafungwa wakiwa wamevaa suruali zao na kanzu zao na majoho yao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iwakalo moto. Nadhani ishie hapo. Bila shaka utakuwa umepata picha kamili ya mpaka huyu mfalme ambaye mimi namchukulia kama ndiye mtekaji kuamua sasa kughadhibika na kutoa amri ya kwamba funga kanisa, zingira na mstopisheni, kwa sababu huyu nguvu yake kubwa ni kwenye kanisa. Sasa tufute usajili wake ili akose nguvu, akose power. Sasa nikwambie, nikupe siri hii ya kwamba hakuna mahali walipojaribu kuwa attack watu wa Mungu walifanikiwa. Hakuna mahali, hakuna mahali. Na hata kama walijaribu, walithubutu, basi mbele walikuja kukiona cha moto. Baadaye walibadilisha na ukiri, wakasema hakika na amina, huyu ndiye Mungu, huyu ndiye wa kuabudiwa na wa kusujudiwa. Sasa nirudi pale pale ya kwamba maaskofu, wachungaji kina Zachary KAKOBE na wengine kadha wa kadha wanaomuunga na kumsapoti Gwajima kwa nia njema. Sasa kosa liko wapi? Mbona hana kosa? Ukisikiliza vizuri kwa makini kabisa, ukimsikiliza kwa yote mwenye nia njema, yani wewe mpaka unafikia level mtekaji, sijui ni nani, ila mtekaji mpaka unafikia level ya kukasirika. Kukasirika maana yake ni ishara umeguswa penyewe, umeguswa kwenye jipu, umetumbuliwa pale pale palipotakiwa kutumbuliwa. Kwa sababu pia wanasema ukweli unauma, ukweli una tabia ya kuchoma moyo. Ukweli hiyo ndio ukweli, huwa na tabia ya kuchoma moyo. Kwa hiyo we mpaka unakasirika ni ishara ya kwamba huo ndio ukweli, na huo ukweli yawezekana wewe ndio muhusika unayehusika na haya kimya kimya. Hapa nasemaje hapa? Hapa Mathayo 10 ngapi hapa? 20. Anasema msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Kosi hatuwezi tukaogopa nyie muuao tu mwili, muao tu mwili. Tunamwogopa yule aangamizaye pamoja na roho, ambaye ndiye tunayemtii huyo, kwa maana tunaamini Mungu wetu tunayemtumikia na kumwabudu aweza kutuokoa. Hebu sikia hapa, sikia hapa, sikia hapa, sikia hapa. Mathayo ngapi? Mathayo 15 mstari wa 12 hapa. 12 hapa, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa? Wajua, umesikia, wajua alichoongea kile Askofu Gwajima, watekaji, wajua, watekaji wamechukizwa. Sikia wale maaskofu, mapadri, wachungaji Walipoongea lile neno, walipoliongea, walipopinga utekaji, wajua kabisa hawa watekaji wamechukizwa. Sikia, nadhani utanielewa tu nini ninachoongelea, nini ninachomaanisha. Neno walichukizwa au kwa maana nyingine kwamba hivi wajua ulivyoongea yale masuala ya utekaji, kukataa ama kupinga utekaji, wale jamaa kule juu, unajua kabisa hawa watekaji watachukizwa, waendelee kuchukia, waendelee kuchukia. Dawa ya moto ni moto, na ukweli siku zote unauma, na ukweli siku zote unachoma moyo, unachoma moyo. Ndio maana baada ya kusikia wanachukizwa, wanatoa maamuzi ya ajabu ya ajabu pasipo kufikiria, pasipo kukaa chini na kufikiria. Wesikie majibu ya huyu shujaa, huyu shujaa, huyu kamanda akasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Wache hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Pointi yangu kubwa, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kutimiza wajibu wetu, ni kutimiza kila lile ambalo tulitakiwa, tulipaswa kuliongea. Ndio maana Gwajima anasema hivi, anatimiza wajibu wake, anaongea, anasema kwamba mwenye ndoto huwa hafi, hufa baada ya kutimiza ndoto yake. Kwa mwenye picha fulani, mwenye ndoto fulani ambayo Mungu kaiwekea ile ndoto ndani yake, hafi, hauawi, hapotezwi, bali mpaka pale Mungu atakaporuhusu, baada ya kuona sasa ndoto yako umeshakwisha kuitimiza. Kwa hiyo na tuendelee kuunga mkono kupinga, kukataa utekaji na upotezwaji wa watu, kwa sababu unaweza ukanyamaza kimya, ukakaa kimya, yakakutokea. Kwa hiyo ni heri kulia pamoja na wanaolia. Ndio Biblia imesema lieni pamoja na wanaolia. Usiseme mimi haina haja ya kuongea, haitakiwi au sitaki niongee, ni kwa sababu tu hayajakukuta. Hebu washumu ungekuwa ndio wewe yamekukuta, alafu unaona labda nichukue mfano, tuashumu wewe yamekukuta, alafu mtu kama mimi nimeona hiyo, alafu haunifahamu sikufahamu, yani haunifahamu sikufahamu, haunijui sikujui, ila nimeona limekukuta. Sasa kwa sababu sisi watu wa Mungu ambao tunalijua lile neno kwamba lieni pamoja na wanaolia, lakini pia tunajua lile neno kwamba tenda lile ambalo hata wewe binafsi ungependa kutendewa, usiwatendee wengine yale ambayo hata wewe usingetamani kutendewa. Mtu kama mimi sasa nakuja na kupazia sauti, naongea, napaza sauti ya kwamba alilofanyiwa mtu huyu ni hapana kibiblia, kimaandiko, lakini pia hata kwenye vitabu vingine vyote vya dini, hata katika Quran, lakini pia katika Biblia vinakataa, vinapinga, vinakataa kwa sababu vinaruhusu, vinakubali tenda lile ambalo hata wewe ungependa kutendewa, ungetamani ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, familia yako itendewe. Usitende lile ambalo hata jirani yako, rafiki yako, ndugu yako, familia yako, mtu wa jamii yako, Usingetamani jambo hilo hatendewe. Kwa hiyo tenda yale ambayo hata wewe mwenyewe unapenda kutendewa. Usitende yale ambayo hata wewe mwenyewe usingetamani utendewe. Sasa nakuja naongea hayo, ashumu unakuja kuiona hiyo clip ama hiyo video. Hebu niambie, unaweza ukajisikiaje? Kwa sababu utaona ni mtu ambaye umefarijiwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa ndivyo nitakiwa tufanye, tufanyane hivyo. Ndio utu, ndio pia ubinadamu. Ndio utu, lakini pia ndio ubinadamu. Itakiwa tuwe hivyo, mwenzetu anapopatwa tulie pamoja naye, lakini pia anapofurahi tufurahi pia pamoja naye kwenye mema tu. Haya yanatokea kutokea, sema hubiri injili. Haujui injili ni nini? Ndio nyie ambao Yohana aliwaita wana wa majoka, wana wa majoka. Ngoja nitafute mahali hapa kama nitaipata kiurahisi. Ndio nyie ambao alisema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Akasema mbele, akasema hivi, kwa sababu hiyo ni Yohana 3:2, anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, kwa sababu huyo ndiye anayenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nadhani hapa nitakuwa nimesahau kidogo. Aliwaita wana wa majoka, wana wa majoka. Usianze tu hubiri injili, usichanganye dini sijui na siasa. Wewe haujui injili ni nini, ndio maana unaongea huo utumbo na uita utumbo, unaongea hayo. Kwa hiyo lieni pamoja na wanaolia, tulie pamoja na wanaolia. Kuna watu kadha wa kadha, ni watu ambao kiubinadamu kabisa ilitakiwa, ilipaswa tupaze kelele mpaka muhusika mtekaji anayehusika na mambo haya aone kabisa, aone, asikie hatia, asikie hatia moyoni mwake. Ilipaswa na itakiwa tuongee, tupaze sauti mpaka muhusika anayehusika na mambo haya asikie hatia, asikie kuchoma moyo, asikie kughadhibika, asikie kupigwa na Mungu wakati wowote, na ajione kabisa ya kwamba kwa hizi mambo hata kama nitakuwa salama mimi, lakini bado watu wa nyuma yangu, kizazi changu hakitakuwa salama, kitalipizwa na hizi mambo nilizozifanya. Kwa hiyo ni hawa maaskofu, je, walioongea haya, je, nao wako hatiani, nao wako hatarini kufutiwa usajili wa makanisa yao? Mfano kanisa Katoliki ambalo ni ndo kanisa mama ambalo linalea makanisa mengine hayo yote, Lutherani na mengine kadha wa kadha. Wa je, baada ya kuongea haya waliongea waliomuunga mkono Gwajima, je, nao wako hatarini, nao wako njiani kufutiwa usajili wao wa kanisa? Je, nao wako hatarini kuzingirwa na polisi kama walivyozingirwa kwa kanisani kwa Gwajima? Je, nao wako, yani ifahamike hivi, yeyote ambaye utakuwa kinyume, haijalishi ni nani, haijalishi ni nani. Sikia neno hili ambalo najua inaweza ikawa ni Yeyote ambaye, haijalishi ni nani, yeyote ambaye utakuwa kinyume na kumpinga Gwajima, jua wewe ndo unatupa mashaka. Bila shaka katika 50 100 wanaohusika upo ndani yake, upo ndani ya hao wanaohusika. Ndio maana hapa katika Mathayo 5, Mathayo 15 mstari 12 anasema, mstari 13 anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Sasa ni heri tumsupport, tumuunge mkono, kwa sababu hatumuungi mkono yeye, tunamuunga mkono yeye, tunaokoa vizazi vyetu vijavyo, tunaokoa familia zetu, tunaokoa ndugu zetu. Kwa sababu tukikaa kimya, sio kwamba tutakuwa salama, sio kwamba tutakuwa salama kiasi hicho. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hivi katika Mathayo 3, Mathayo 3, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliyaye nyikani anasema hivi, itengenezeni njia ya Bwana, lakini pia yanyosheni mapito yake. Ubarikiwe na ushukuriwe yoyote ambaye umethubutu kusikiliza mpaka huku mwishoni kwa moyo wote, umesikiliza mpaka huku mwishoni. Bila shaka naamini kabisa kuna jambo umelielewa, umelijua na umejifunza. Hilo nasema ubarikiwe, ushukuriwe. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote. Amen.